Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya ule msafara wa kina mama kuingia Makka kuja kutafuta watoto ili wakanyonyeshe, hii ilikuwa ni kazi maalum inayofanywa na kina mama wakati ule. Walipofika wakawa wakienda katika nyumba ya Mtume, kila mmoja hayuko tayari kumnyonyesha Mtume kwa sababu ni yatima. Pale hapatokuwa na manufaa makubwa ya kipesa, wakawa wanamwacha Mtume, wanakwenda kwa watoto wengine, wanachukua, wanaendelea zao na shughuli zao. Bi Halimatu Saadia alipofika kuonyesha mtoto yule, basi yeye pasina kujua kwamba ni mtoto wa aina gani, alimchukua Bwana Mtume Muhammadin akawa ndiyo mama yake aliyemlea na kumnyonyesha. Bani Saad Badia kule anakotoka, mfano kama hapa mjini manispaa anatokea Ulyankulu ama anatokea wapi kule kunaitwa Usagari au Magili wama ila dhalik, vijijini. Amekuja kuchukuliwa Mtume kule, kuna ukame, hakuko vizuri. Mtume alipofika katika mji ule, ule mji ulipata baraka ya ajabu. Mnyama aliyempanda Bi Halimati Saadia kuja naye alikuwa ni mnyama hawezi hata safari kutembea, hatoi maziwa. Mnyama alikuwa na nguvu ya ajabu. Walipofika mume wa Bi Halimati Saadia anahisi njaa, ana hali ngumu, akaja na guduria pale kikosa kuja kukamua, vivyo vivyo akidhani kabisa anakuja kuchukua kitu kidogo kunako maziwa. Alijaza vyombo vyote katika nyumba ile ya Bi Halimati Saadia. Huyo ndiye Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wapendwa ndugu zangu, Mtume haikuishia hapo. Baada ya kumaliza miaka miwili ya kulelewa, akarejeshwa kwa mama yake Bi Amina. Alikuwa tayari ameshakufa, akarejeshwa. Alivyorejeshwa bado yuko hai, alikuwa bado yuko hai. Maana alipokufa alilelewa huyu Bi Halima alikuwa bado akimnyonyesha hali ya kuwa mamake yuko hai. Akamrejesha. Alivyomrejesha akamwomba tena kwa yale aliyoyaona kuna neema. Wapendwa ndugu zangu, nimalizie katika eneo la muhimu sana katika da'wa yake Mtume Muhammad. Mtume kapata tabu sana, na katika upande wa da'wa tutakuwa na khutba hasa kuizungumzia da'wa yake. Da'wa yake ilianzia katika umri wa miaka 40. Haya yaliyofanyika, haya yote tunazungumza ni chini ya miaka 40, na bado Mtume alikuwa ni muamuzi katika masala ya binaul Kaaba, kuijenga al-Kaaba, na akaonyesha muujiza mkubwa wakati al-Kaaba ikijengwa. Damu ilitaka imwagike kati ya mabwana wakubwa wa Quraishi, lakini Mtume akatuliza mambo. Haya yote ni sharaf, tutayazungumza hayo. Allah anasema walaqad na'lam annaka yadhiku sadruka bima yaquluna fasabbih bihamdi rabbika wakun minas sajidina wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Aya hii inamliwaza Mtume na inatuliwaza sisi wote tunaosimamia hii kazi, kazi ya Mtume. Alimuona mtume wake anapata shida sana, akamwambia, kwa hakika sisi twajua kifua chako kinadhikika kwa dharau, kwa kejeli, kwa istihza, watu wanakufanyia mizaha mingi sana, tunajua kwamba unaumia. Yadhiku sadruka bima yaquluna, kwa yale wanaoyasema. Walimwambia mengi sana, waliomwambia mchawi, waliomwambia mwenda wazimu, waliomwambia kahin. Allah aliwajibu, wama sahibukum bimajnun walaqad raahu bil ufuq almubin wama huwa ala alghaibi bidhanin. Maneno mengi Mwenyezi Mungu amewajibu hawa watu wabaya ambao mpaka leo wapo, kudharau mashekhe, kudharau maustadhi. Hata ukienda kuoa kama ni shekhe wewe ni mtihani, kama ni ustadhi ndio kabisa. Yani dharau zimekuwa kubwa, lakini haya Yalianza wakati wake mtukufu wa daraja Mtume Muhammad, akaambiwa dawa ya hilo, na hapa kama ustadhi mpo, dawa imetolewa na Mwenyezi Mungu, bima yaquluna, kwa yale wanaoyasema watu wenye dharau na kejeli. Allah akatoa dawa, fasabbih bihamdi rabbika, wewe msabihi sana Mwenyezi Mungu na umfanyie tahamidi Mwenyezi Mungu, wa kun minas sajidina, uwe ni katika wenye kusujudu. Kazi yako sujudu. Utawaona tu, iko siku watakwama. Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun, hakika ya wale ambao ni mujrimin, watu wabaya, watu waovu, hawa kwa wale wenye kuamini kazi yao ni kuwacheka. Kanu minal ladhina amanu yadhhakun wa idha marru bihim yataghamazuna, wakiwapita wanakonyezana, umemuona huyo kaishiwa huyo. Na hasa kama ulitoka toka kwanza kabla ya kuwa ustadhi wala shekhe wala mu'min, ulitoka huko kwenye maeneo fulani fulani ya kimaisha. Sasa umekuja huku mwenyewe, umeamua kuja huku, wanakuchukulia kana kwamba yalikushinda maisha, ndicho kimekuleta huku. Sasa yataghamazuna, wanakonyezana, umemuona huyo. Na wengine wasiokuwa na haya wala aibu wala adabu, hata mashekhe wanakonyezana, umemuona huyo hana lolote. Yataghamazuna, haya waliyafanya kwa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad na waumini wake. Wa idha nqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin, wakielekea kwa jamaa zao wakiwageukia, wanawageukia hali ya kuwa wana furaha, wana furaha kubwa. Wapendwa ndugu zangu, kusimama katika dawa kunahitaji subra. Kusimama katika dawa kunahitaji atahalli bisabri, kujipamba. Tarikatu dawa laisat mafurusha bilurud wa innaha mali'atun bil ashwak. Hii njia ya dawa hii haikupambwa bwana kwa waridi. Wataka uje humu ndani watu wakusifu tu kila siku, watu wakuletee pesa pesa wakupe, wakununulie makanzu wakuletee makofia mazuri mazuri ya Dubai wapi kuletee, basi ndo naona hapa ndo mimi shekhe. La, hii njia haiko hivyo bwana. Hii njia ni ngumu. Ukubali tu kuna waumini humu atakufanya mambo ya ajabu. Ukubali utaachwa na njaa hapa, watu wanakula huko shekhe. Ukubali hapa utawaambia wanakuangalia hawakuelewi. Ukubali, hii sio njia ya kawaida. Na ukifanya mchezo unatoka unasema hawa si bora kuwaacha tu hawa, ya nini kujisumbua mimi naumiza kichwa. Ukaondoka ukaenda zako. Hii njia itakuwa subra sana. Pamoja na Mtume Muhammad kwamba yeye alitolewa nyongo na alipigwa mwereka, iko ndani katika hizi rahaswati na yenyewe ipo hii, kwamba Mtume Muhammad suika, alipigwa mwereka na akaanguka chini, fashuka sadruhu, kifua kachanwa, pakaondolewa jisehemu la nyama. Jibril akamwambia hadha hadhu shaitanu minka, hili ni sehemu la doa la shetani kwako, nimelitoa hili. Na operation hizi katika watu wa tarehe wanasema ni mbili, kuna hii ya utoto na kuna ile iliyofanyika wakati akiandaliwa kuelekea Mi'raj. Haya yamezungumzwa na watu wa tarehe. Wapendwa ndugu zangu Waislamu, kwa haya niliyosema, imani yangu tumemwelewa kwa kiasi kidogo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mfahamu yako mengi sana, yako mengi sana ambayo twapaswa kama Waislamu kuyasoma na kuchukua ibra na hikma katika maisha yetu, kuyaingiza katika maisha yetu ya kiuchumi, ya kidawa, ya kiibada, yote tuyaangalie kwa Mtume Muhammad. Walakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hadha wasallu wasallimu ala imami almursalin wa qaid alghurri almuhajjalin. Faqad amarakum Allahu bis-salati was-salami alayhi fi muhkam tanzili haythu qala azza min qa'il inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل علينا بركات السماء وأخرج لنا من خيرات الأرض وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا وصالحات أعمالنا يا ذا الجلال والإكرام.
اللهم اغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا طبقا غدقا. اللهم إنا ضعفاء فقونا، وإنا أذلاء فأعزنا، وإنا فقراء فأغننا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.